Naam, barabara kabisa mtazamaji, ikiwa ni ngapi dakika 26 zile zishatoweka baada ya saa 2. Asante sana mtazamaji kwa kuichagua runinga ya KBC Channel 1, na kama tulivyokuambia kwenye sehemu yetu ya Mambo Bayana, ni sehemu ambayo aghalabu huja punde tu baada ya taarifa ya habari, lakini kutokana na wingi wa watu hapa jijini Nairobi, barabara zetu zina misongamano mikubwa. Siku zote Waswahili wanasema kawia lakini ufike. Ndani ya studio leo Mambo Bayana inafanyika hapa Nairobi. Unajua kwa sasa huwa Mambo Bayana tunaifanyia nje nje, na wakati mwingine utaiona Kwale, Kilifi, Tana River, Taita, lakini tutakuwa tunakwenda hivyo hivyo hata Lamu mtazamaji, tutafika. Lakini kwa sasa ndani ya studio niko naye Mheshimiwa Shakila Abdallah ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Wiper Democratic Movement na vile vile pia ni seneta maalum. Bi Shakila Abdallah si mgeni katika ulingo wa kisiasa, amewahi kuwa mwakilishi wa kike gatuzi la Lamu na vile vile pia amewahi kuwa mbunge maalum katika miaka iliyopita. Yupo ndani hapa studio tukizungumzia kuhusiana na mustakabali wa Wiper Democratic Movement. Karibu sana Mheshimiwa Shakila ndani ya studio zetu.
Asante sana Bwana Rashid, nimekaribia.
Labda tukianza tu, Kenya kuna vyama vingi sana. Wiper ni chama ambacho kilibuniwa mwaka 2006 na mumeshiriki katika chaguzi takriban 4 mwaka 2007, 2013, 2017, 2022. Kwa hiyo si chama kidogo katika taifa la Kenya, kina maseneta, kina wabunge, kina ma MCAs mbalimbali. Lakini wengi wanahisi kwamba Wiper of late imekuwa kimya. Sijue kama katibu mkuu nakubaliana na haya ama unayapinga.
Sikubaliani nayo kamili kwa sababu Wiper iko very lively na hata party leader anaonekana akizunguka kila sehemu. Kwa hivyo Wiper iko sawa na haiko kimya na tunaendelea hata na registration yetu. Tuko na members over 1 million. Kwa hivyo tuko sawa, hatuko kimya ati tumenyamaza. We are working. Yes.
Kuna wale ambao wanasema vyama vingi vimeanza kujisajili. Nimeona chama cha ODM, vile vile pia nimeona chama cha UDA. Labda zoezi lenu lishaanza rasmi na linaendelea.
Linaendelea tena vizuri sana. Hata sasa hivi mkitaka kujisajili kwa Wiper ni *509#. Ukiingia hapo unajiendelea, utafuata maelezo na utaendelea kujisajili.
Labda kuna umuhimu gani wa vyama vya kisiasa kuweza kusajili wanachama?
Na watu Ni kuwa na members. Umuhimu ni kuwa na members na kuwa na candidates. Hiyo ndio muhimu kwa sababu chama kukua ni watu.
Ndio.
Ya? Ukiwa na watu chama ndio kitakuwa. Kwa hivyo kuna umuhimu watu kusajili, ijapokuwa unakuta mtu anajisajili hapa, kesho ametoka ameingia hapa, so pia kuna changamoto zake katika hiyo kujisajili, hususan kupitia ORPP.
Ndio.
Office of Registrar of Political Party. Saa ingine zile linki wanatupatia pia huwa zina changamoto, lakini kujisajili ni muhimu na kuwa na members kwa chama ni muhimu kwa sababu unakuwa na members wengi, unakuwa na aspirants, na ukiwa na wabunge wengi ndio unakuwa na power bunge, mnakuwa na majority. Ndio.
Hebu tuzungumzie kuhusiana na hivi vyama vya ukabila, Mheshimiwa Shakila, kunasibishwa vyama vya kisiasa kunasibishwa na ukabila. Leo hii tukizungumzia kuhusiana na ODM watakwambia hicho ni chama cha Luo Nyanza. Tukizungumzia kuhusiana na chama cha UDA ndio kimechanganya, atakwambia hicho ni chama cha Mheshimiwa Rais. Ukizungumzia Wiper atakwambia hicho ni chama cha Ukambani. Sijui, hebu tuzungumzie Wiper, ni kweli kwamba ni chama cha
Mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu chama cha Wiper ni National Party.
Ndio.
Na ndio nakuta katibu mkuu ni mimi ambaye kwamba mimi ni minority tribe, nimetoka Lamu, Mbajuni, kabila ndogo, lakini chama kimenitambua. Unaona? Kwa hivyo chama cha Wiper ni chama ambacho kinaangalia maslahi ya nchi nzima. Utakuta chairman wetu saizi ni yule acting Sunkuli, alikuwa ni Makwere kutoka Coast. Mimi ni katibu mkuu. Utakuta treasurer ni Mulyungi na deputy wake ametoka Mombasa ni Muhindi. Yule bwana anaitwa Zakir. Unaona? So tuko mchanganyiko. Tuko mchanganyiko kwenye chama na iko na national face. Si chama cha Wiper, japokuwa majority ya wabunge wetu wametoka Eastern kwa sababu party leader wetu ametoka huko, na mtu lazima kikuu kuwa kwao.
Kweli.
Ama vipi? Lazima kwao atapata sapoti kubwa, ni nyumbani. Lakini ni chama kina wabunge wengi. Taita Taveta tumeibeba yote Wiper.
Ndio.
Garissa tuko na Farah Maalim, ni deputy party leader Farah Maalim wa chama. Unaona? So hiki ni chama cha national, si ati ni chama cha kabila.
Kwa hiyo si ukweli ati tuseme kwamba Wiper.
Si ukweli, si ukweli. Ni vile tu huwa wale vinara wa vyama wanashikanishwa na zile sehemu wanatoka, na huko ndio huwa wanapata majority support kwa sababu ni nyumbani.
Ndio.
Naam.
Wewe ni katibu wa chama cha Wiper na umesema kwamba kule pwani ya Kenya, hususan sehemu ya Taita Taveta chama hichi kimekita mizizi.
Ndio.
Vipi kuhusiana na sehemu nyingine? Kwa sababu wakati unatoka pwani umepatiwa SG, na kuna wakati pia nakumbuka Mheshimiwa Hassan Omar Sarai alikuwa SG wa hichi pale.
Kweli.
Vipi kuhusu kule pwani Wiper?
Pwani Wiper iko, na hata last time tungepata viti vingi sana, tulikuwa tumejipanga vizuri, lakini tulikorogeka dakika ya mwisho Sonko aliporuka kwenda huku akatuchanganya changanya, akachukua maaspirants, mambo yakakorogeka. Lakini chama kimejipanga, tuko na mizizi, tuko na structures zetu za chama chini mashinani, kila sehemu.
Ndio.
Naam.
Mheshimiwa, tuingie katika swala moja hapa ambalo nimeorodhesha. Ni swala kidogo litakuwa sijui ni tata ama ni vipi. Kinara wa Azimio Mheshimiwa Raila Odinga alitangaza nia ya kuwania nyadhifa ya uwenyekiti wa Muungano wa Afrika, na nimeona kwamba kupitia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka wameweza kuendorse Raila Odinga's candidature, lakini kuna mgogoro unatokezea kwamba je, Raila anapoondoka kwenda kupigania ni nani anastahiki kuwa kinara wa Azimio ambayo ndio tutasema sasa huyu ndio opposition leader?
Naam. Kweli.
Na kuna tetesi nimekuwa nikizisikia kwamba wale wajumbe wa ODM wanadai kwamba chama chao ndio kina wajumbe wengi, akitoka Raila basi kiongozi wa upinzani wawe pale, lakini yupo Stephen Kalonzo Musyoka. Sijui mwelekeo wenu kama Wiper ni upi katika swala hili?
Hilo ni swala zima linafaa kuangaziwa, lakini mimi imani yangu inaniambia watakaa wenyewe wale vinara wataamua, na yule watatupatia ndio tutaenda na yeye kama kiongozi wa upinzani. Umenielewa? Lakini kulingana na vile hali ilivyo, bila shaka Raila akienda, Kalonzo is the most experienced ambaye atakuwa amemwacha hapa nyuma. Yeah? Experience kwa kuwa yeye amekuwa makamu wa rais, amekuwa mbunge, amekuwa senate, amekuwa speaker, amekuwa speaker, amekuwa waziri, wizara tofauti tofauti.
Waziri na
Kwa hivyo kulingana na wale ataacha huku nyuma na ujuzi, mwenye ujuzi na tajriba kuu ya serikali ni Kalonzo Musyoka. Lakini vile watakubaliana, sisi tutafuata. Hakuna shida na sioni kwamba kutakuwa na utata wote. Azimio iko imara na nina imani wataelewana na ule watatupatia tutaenda naye.
On that note, huoni kwamba hii ni fursa nzuri ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sasa kuweza kutanua maua yake?
Hiyo ni wazi, hiyo ni wazi kabisa, ni fursa mzuri sana. Na Kalonzo alikuwa na nia ya kuwa rais kwa muda mrefu, lakini aliwahi kuweka kando hiyo azma yake, akisapoti wenzake kuona kwamba kuhakikisha ule umoja wa nchi na kupata mabadiliko tunayoyatarajia.
Ndio.
Kwa hivyo kila kitu kina wakati wake, na hivi sasa tunaamini kwamba ni wakati wa Kalonzo. Kwa hivyo tunaomba na tunaamini kwamba baba akiwa ataenda kule atasema kwamba haya mambo ndio hiyo, tutaendelea hivyo.
Sasa kuna nyinyi mnasema kwamba ni wakati wake, lakini taswira unaonyesha kwamba mbona hajitumi, mbona hatumuoni?
Anajituma. Anajituma. Juzi wiki iliyopita alikuwa Embu, alikuwa Naivasha.
Ndio.
Wiki ijayo anaenda Kisii. Next month atakuwa Coast. Kwa hivyo tuko na program, tunaenda polepole. Unajua miaka ni mingi kiasi. Kwa hivyo mtamuona kila kona ya Kenya.
Aha.
Anaendelea kujitangaza na tuko na hiyo nia na hatutarudi nyuma.
Uchaguzi uliopita Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alimpatia Raila Odinga kura nyingi sana kutoka eneo la Eastern.
Naam. Naam.
Huoni hii ni sababu tosha kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndio anafaa kuvivaa viatu vya Raila anapokwenda AU?
Hilo ni jambo halina swali, ni wazi kabisa. Lakini unajua siasa ni siasa. Watu kila mmoja ako na mawazo yake.
Ndio.
Lakini sisi tunaamini hivyo ndivyo inafaa ikuwe. Na tunaamini itakuwa hivyo. Naam, kwa sababu Kalonzo amemsapoti Raila kwa muda mrefu sana. Na hatumlazimishi Raila kumsapoti Kalonzo, la hasha. Unaona, kila mtu ana hiari yake na siasa, kila mtu ana uhuru wake. Isipokuwa tu sisi tutaenda na tunatarajia Azimio haitavunjika kwa sababu Kalonzo ndio ameamua kwenda debeni kama rais. Tunaamini kwamba wenzake wote watamsapoti na tutaenda vile vile tulivyo kama Azimio. Naam.
Mtazamaji, endapo kwa sasa ndo unafungua tu runinga yako ya KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha, ikiwa ni makala ya Ijumaa Mambo Bayana. Studioni niko naye katibu mkuu wa Wiper Democratic Movement Mheshimiwa Shakila Abdallah, ambaye pia ni seneta maalum katika bunge la seneti humu nchini. Na nimependa nukta ambayo ameweza kuizungumzia. Si rahisi upate katika vyama vya kisiasa viongozi wakisema hivi. Amesema kwamba wao kama Wiper hawalazimishi eti Raila Odinga muendorse Kalonzo Musyoka, ni hiari yake. Lakini ule upande mwingine wewe utasikia ni lazima, ni lazima, lakini tuyaacha. Turudi katika chaguzi za chama.
Naam.
Alright, mwelekezi wangu ananiambia tuchukue break kidogo. Mtazamaji, tunaenda pumziko fupi, angalau tukipata maji ya tama la sharubeti ama kahawa kidogo. Naona leo kidogo Nairobi kuna kijibaridi, katika muda wa siku kadhaa kumekuwa na joto kali hapa, lakini nitakaporudi tutasonga mbele. Ndani ya studio niko naye katibu mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Shakila Abdallah, tukizungumzia kuhusiana na mustakabali wa Wiper na vile vile pia ndani ya Azimio kama tawi. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, usicheze mbali. Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni 19 dakika zimesalia itimie saa 3. Punde tu tutakapomaliza kipindi tutakuwa tunapeleka moja kwa moja katika studio zetu za Mombasa, ambapo tutakuwa tunapata kipindi Mashavu Mashavu. Lakini kwa sasa Kudzacha bado inaendelea na tuko kwenye kitengo hiki cha Mambo Bayana, na kwenye kiti niko naye Mheshimiwa Shakila Abdallah, seneta maalum na vile vile pia katibu mkuu wa chama cha Wiper Democratic Movement, tukizungumzia kuhusiana na siasa za Wiper. Tulikuwa tunapiga story hapa na Mheshimiwa Shakila, nikakumbuka Lula da Silva alikuwa rais wa Brazil wakati mmoja mwaka 2010 hadi kipindi chake kilipoisha. Ni rais ambaye alikuwa tu anapiga rangi viatu. Mheshimiwa, tukirudi katika swala hili, je, chama kiseme kwamba sisi ndio tuna watu wengi, tunafaa mtu wetu awe ndio uko mbele, hii na nadharia iko sawa kweli?
Itategemea ni nani watamweka mbele, kwa sababu kulingana na mimi ama hata Wakenya wakiangalia vizuri katika Azimio, Kalonzo ndiye mwenye experience. Ya? Na kama watafuata kusema ati chama cha ODM ndicho chama kiko na wa members wengi, ni sawa, hiyo tunakubali. Lakini tunafaa tujue, kwa mfano Jubilee ilipoanza haikuwa na memba hata mmoja. Uhuru ndio alianzisha na akaingia akawa rais na akaingia kama chama cha Jubilee. Ruto UDA haikuwa ni chama kimekuwa na any members, alianzisha na akaingia na UDA akawa rais. Unaona? Kwa hivyo issue ya popularity wa chama si kigezo cha kuwa ati ni lazima kiongozi wao awe ndiye atakuwa anapeperesha bendera. Tunatafuta quality leadership. Tunatafuta kiongozi ambaye kwamba ana tajriba ya kuongoza nchi, ana ujuzi wa serikali, amebobea kwenye serikali, kwenye siasa kwa miaka mingi. Akipewa ile usukani anaweza kuleta mabadiliko na kuendesha nchi. Ana network ya kutosha Kalonzo ulimwenguni mzima. Ya? Kwa hivyo hatuongei juu ya ukubwa wa chama, tunaongea juu ya ujuzi wa kiongozi ambaye anaweza kupeleka nchi. Ni nani? Ni nani ambaye atatufaa kwa hii nchi ilau tutaenda uchaguzi?
Ndio.
Unaona, hayo ndio wananchi wa Kenya wanafaa waangalie, wajue ni kiongozi gani ambaye atatufaa. Ikiwa si Ruto, ni nani mwingine? Naam.
Alright. Na vyama vya kisiasa katika taifa la Kenya vinakuwa funded na exchequer, yani Mlipa ushuru.
Naam.
Na kuna maamuzi mengine yanafanywa katika vyama vya kisiasa, wananchi ama Wanjiku wahisi kwamba amejumuisha. Tumeona chama cha UDA kilikuwa kifanya uchaguzi kikaahirisha. ODM vile vile pia wanataka kufanya uchaguzi. Vipi labda nyinyi kuhusu Wiper, mna mipango ya kufanya uchaguzi?
Tunayo mipango kwa sababu hizo ndizo sheria ambazo zimewekwa kwa sheria ya chama, policy ya political party.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo uchaguzi ni lazima vyama vifanye, hiyo ni sheria imewekwa, na registration ni lazima ifanywe kwa sababu kama unavyosema walipa ushuru wana fund hizi vyama.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hivyo ni lazima wafanye uchaguzi na kuwe na uwazi, kuwe na transparency, ionyeshe ile pesa wanapewa vyama inaenda vipi, inatumika kwa njia gani. Maofisi wamefungua kila county, kuna watu maofisini wanahudumia wananchi, registration inaendelea, vyama vina zile pesa zinatumika kulingana na yale maelezo ya vyama. Unaelewa? Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo kwamba ni lazima kila chama ambacho kinadhaminiwa na ofisi ya ORPP kitekeleze zile sheria ambazo zimewekwa.
Ndio.
Naam.
Kuna swala moja ambalo limekuwa likijitokeza kwa wingi. Viongozi wakuu ama vinara wa vyama wamekuwa wakizungumza na wabunge wao na viongozi wao wa chini kwamba wawe loyal kwa vyama. Juzi nilimuona kiongozi wa Kenya Kwanza Mheshimiwa Rais Ruto kule Naivasha akiwataka wale wabunge kuwa ile loyalty yao iwe ndani ya chama. Sijui upande wenu mnazungumzia vipi, kwa sababu tumeona baadhi ya wabunge wa vyama vingine ile loyalty inatoka wanarudi huku kwa serikali, sijui ni pesa wanatafuta, sijui tutalizungumzia vipi?
Ni ukweli hayo yanaendelea kwa sababu chama ndicho kimekuvukisha ufike pale unataka. Na chama ziko na sheria zake. Kuna katiba ya chama ambayo kwamba we mwenyewe umeisoma na ukaelewa, na kuna pledges ambazo ulikubaliana kwenye chama kwamba mimi nikiwa memba hizi nitafuata hizi sheria na taratibu za chama. Ukiruka zile sheria na taratibu za chama, chama kina haki ya kuchukulia hatua, kwa sababu kila chama kiko na disciplinary committee.
Kweli?
Ya, ambao kwamba mtu akikiuka zile sheria za chama anakutana na hiyo disciplinary committee, inatoa uamuzi na hivyo ndivyo itaenda. Unaelewa? So ikiwa watu wanarukaruka, mimi nataka nitoe pongezi kwa wabunge wetu wa Wiper na niwashukuru sana. Tumeshikana kabisa, hakuna hata mbunge mmoja wa Wiper ambaye anarandaranda ama amerukaruka. Tuko sawa, tuko imara. Wiper tuko imara kabisa kama chama. Hata MCA hakuna yule ameruka akaenda chama kingine. Wote wameshikana na tuko imara kwa chama. Ni kweli kuna watu wanapewa tamaa, wanaambiwa watafanyiwa maendeleo, wanapewa vipeni, ruka hapa, fanya hivi, lakini hiyo si mzuri kwa siasa. Kwa sababu kwanza unaondosha imani yako ya chama kwa chama, pili pia unaondosha imani yako kwa wananchi wale walikuweka hapo. Walikuweka kupitia chama fulani na wao ndio walikuweka hapo uende uwatumikie kupitia njia fulani. Na wewe ukiwa ukifinya huko ukifanya mambo yako, utarudi tu bado kwa wananchi na watakuwa wanakungoja. Ukirudi basi wewe utakuwa na maswali ya kuwajibu. Yale mliokubaliana na yale ulioenda kuyafanya hayakuambatana. Kwa hivyo wewe ndio hapo utakuwa na changamoto za kupambana na watu wako.
Mheshimiwa Shakila, umesema miaka mitatu ama miwili katika siasa ni mingi sana, lakini siku zote wanasema kwamba mapema ndiyo best.
Ndio best. Naam.
Niliwaona mapema Februari ile ngazi ya chama cha Wiper mkiweza kumpendekeza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka awe mgombeaji wenu wa urais mwaka wa 2027.
Kweli.
Sijui bado mtaenda kimuungano ama mtaenda kichama?
Sisi tuko kwa muungano.
Naam.
Na muungano ni muhimu kwa sababu hakuna chama kimoja kinaweza kuunda serikali Kenya. Vyama ni vingi sana. Ya? Na ndio nakuta hata chama kile tawala sahihi cha nchi bado kiko na muungano.
Kweli.
Hakingeweza peke yake. Kwa hivyo muungano wa vyama ni muhimu sana. Lakini sisi tutaenda kama Wiper kwa sababu Azimio ni vuguvugu, si chama.
Kweli.
Unaona, huwezi kwenda kusimama kwa tikiti ya chama, hakina members, hakina structure, ni vuguvugu tu. Hata haijakuwa, hata kama imekuwa registered kwa ORPP, hakina grassroots yoyote.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tutaenda kama Wiper, lakini Azimio pamoja. Naam.
Itakuwa vipi Unajua sisi ni wanahabari, wakati mwingine tuna speculate jinsi mambo yatakavyokuwa.
Kweli.
Labda itakuwa vipi? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesimama na Mheshimiwa Raila mara mbili kama chini yake.
Tatu.
Itakuwa vipi labda 2027 ndani ya muungano wenu akose nafasi, bado mtasalia pale ama mtachukua hatua kivyenu?
Hiyo tuta cross tukifika hapo.
Aha.
Yes.
Bila shaka umezungumzia swala zuri. Na kuna hili swala ambalo utaona kwamba viongozi ambao walichaguliwa katika chama fulani, siku hizi kidogo naona kuna uwiano, sijui utalizungumzia vipi. Kwa mfano, mara kwanza ilikuwa inasemekana kwamba wewe ulichaguliwa na chama fulani au hufai kufanya kazi na waziri wa serikali hii kwa sababu tuna vita. Sijui swala hili utalichukuliaje, kwa sababu siku hizi Kenya kuna uwiano kiasi cha kwamba pako utaona gavana wa Azimio ana interact freely na rais na makamu wa rais katika masuala ya maendeleo. Sijui unaona tunakuwa kidemokrasia vyama ama ni ile kutafuta kukaa karibu na State House?
No, wacha nikwambie siri. Wanasiasa hawateti. Wanasiasa hawateti. Utakuta wanasiasa wana pengine bunge wanarushiana maneno nini, wakitoka utakuta wanapeana mikono, wanacheka, wanaongea, hata habari hawana.
Ndio.
Wanaenda kula, wanacheka, wanaishi kama kawaida. Kwa hivyo hakuna vita katika wanasiasa.
Ndio.
Kwanza hilo nataka ulielewe. Ya? Jambo la pili, mkisha kuchaguliwa, kila mmoja ako pale kutekeleza majukumu yake. Na majukumu mengine huwezi kufanya peke yako. Ni lazima yanaambatana na wahusika fulani. Na kama wahusika ni serikali na wewe ni upinzani, lakini kama ni jambo linahusu pengine mimi tunaitwa, wacha nikwambie, hata hivi nikikwambia Jumatatu tumeitwa, mimi mwenyewe nimeletewa barua na Gachagua. Tumeitwa Mombasa, kuna mkutano mkubwa wa mambo ya mihadharati.
Ndio.
Mimi mwenyewe najua watu wetu Lamu wanaathirika sana kwa mihadharati. Nikikataa kwenda mimi kwa hilo kongamano, nitakuwa nimejisaidia ama nimeacha kujisaidia watu wetu. Unaona sasa, nikienda nitapata faida, nitapata kujua kuna mipango gani, kuna mbinu gani ambazo serikali inataka kuweka kupambana na haya mambo. Unaona? So kuna mambo mengine huwezi kuyahepa. Mambo mengine unayahepa. Kama ni siasa, kwenda kupigwa picha na wakubwa ama kujipeleka State House kwenda kujiuza, no, that is not right. Lakini kama ni jambo ambalo linahusiana na kazi, Kindiki huja Lamu kila mara kwa mambo ya security. Huwa tunaitwa kama viongozi, hatuna budi kuwa hapo kwa sababu ni kazi. Ya, na tunaenda kuangalia shida na issues ambazo zinatukabili kama kaunti yetu. Unaona, kama viongozi. Kwa hivyo huwa hatuna budi. Na serikali ni serikali, ndio iko na system, iko na kila kitu. Saa ingine hubidi, si unaona hata wenyewe vinara saa ingine hukaa chini na wakaongea, na ndio sababu ikapatikana ile bipartisan talk, kwa sababu walikubaliana huu ndio mwelekeo, tutaenda hivi. So kushirikiana kikazi hakuna makosa. Ya? Ile kuvuka mipaka ndio ubaya.
Kweli.
Naam.
Na tukimalizia, mwelekezo wangu ananiambia tuna muda wa dakika 5 kuweza kumalizia. Umetaja swala la Lamu, ndio wewe ni kiongozi wa kitaifa lakini una chimbuko lako. Lamu hadi kufikia sasa hali iko vipi kama viongozi wa kule? Kwa sababu kuna wakati ambapo kumekuwa na lalama kwamba maswala ya kiusalama, maswala ya mashamba, sijui hadi kufikia sasa mmepiga hatua gani, maswala ya elimu, shule, maswala ya afya. Najua kuna serikali ya kaunti, lakini pia vile vile pia serikali ya kitaifa lazima iweze kuchip in.
Ni ukweli, Lamu kulikuwa na changamoto kubwa kwanza ya usalama, lakini tunashukuru sasa iko sawa. Ya? Usalama umetulia, utalii unaendelea vizuri. Hata last week nilikuwa Lamu na ndege zilikuwa zimejaa, weekend yote hakuna ndege. Mimi nilinibidi nikae huko mpaka nitoke huko Jumanne kwa sababu kulikuwa kumejaa, which is very good kwetu. Na swala ambalo bado lina changamoto ni swala la mashamba. Kwa sababu kuna watu tayari wamekuja wameingia kwenye mashamba ya watu, wameingia kwenye ranchi za watu, na wenyewe wameenda mpaka makotini, wamepewa mpaka eviction order, lakini serikali haijatekeleza. Kwa hivyo hilo ndilo swala ambalo kwamba serikali tunaomba ikiwezekana walifungulie macho na waliangalie kabla uchaguzi. Waone wale squatters ambao wameingia kwenye mashamba ya watu watawafanya vipi. Kwa sababu hivi sasa wale indigenous wa Lamu majority hawajapewa title deeds na majority hawana mashamba, lakini utakuta mashamba ya Lamu yamechukuliwa mengi na migrants. Unaona? Kwa hivyo ni muhimu serikali kama ina mpango Ya kupimia watu mashamba, waanze na wenyeji. Waanze na wenyeji, wawapimie mashamba yao, wapewe mashamba yao. Kama kisha kuna utata pahala popote, wakae watatue. Ya? Lakini kusema watu watakuja wavamie, wapimie, wapewe, wavamie, wapimie, wapewe, no. Hiyo si sawa. Hiyo tumekataa.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Shakila, hili swali siwezi kukuacha ukalikwepa. Umekuwa kiongozi kwa muda sasa na nafikiri nyota yako huwa ni nzuri sana. Una bahati ya kuteuliwa mbali na kuchaguliwa. Umechaguliwa na vile vile pia umeteuliwa.
Kweli.
Sijui mwaka wa 2027, Mheshimiwa Shakila, azma yako ni ipi?
Asante Bwana Rashid. Hilo ni swala nyeti sana. Ukweli ni kwamba watu wanataka sana mimi nikasimame governor.
Ndio.
Ya? Na kufikia sasa niko 50-50.
Ndio.
Ya? Kwa sababu kwanza nataka kwanza chama changu kama kitaenda rais, mimi nitakuwa na kazi mingi sana.
Ndio.
Itabidi hapo niamue either nitaenda mashinani ama nitastick kitaifa.
Kitaifa.
Hilo ni la kwanza. La pili, mimi nasikia kauli za wananchi wangu Lamu. Wakisema nisimame, mimi nitasimama. Wakinipa kiti nikae, nitakalia. Wakinipa kitanda nikalale nyumbani, nitaenda kulala. Kwa hivyo mimi niko tayari kuwatumikia na sina masharti yoyote, nitawatumikia. Lakini nimeona mbiu ambayo inaendelea sana ni ya ugavana.
Ndio.
Na ikiwa kutakuwa na maelewano, mimi niko tayari kusimama gavana, lakini sitataka kwenda kusimama tukiwa wengi ndio tuharibiane, alafu hiyo kiti iende. So tutajaribu kuona kama tutakuwa na mikakati vile kama watu wa North Eastern wanafanya, ili na sisi tuwe tutaenda hivyo ili tukomboe Lamu na tuchukue viti zetu.
Ndio. Sababu saizi Gavana Fahim Twaha anamaliza tamu yake ya pili.
Amemaliza, ni Timami saizi. Ni Timami nao.
Kumradhi, Timami anamaliza tamu yake ya pili. Alright. Na mwisho kabisa, umeelezea vizuri kuhusiana na azma yako ya mwaka 2027. Lakini wapwani tulikuwa katika mstari wa mbele kuonyesha Wakenya kwamba hata mwanamke anaweza kuongoza, ndiposa akachaguliwa Gavana Fatuma Achani kama gavana wa Kwale.
Kweli?
Sijui nahisi hili linaweza jirudia pwani ya Kenya katika chaguzi zinazokuja, maana tuna kasumba kule kwetu kwamba mwanamke hawezi kuongoza.
No, linaweza jirudia kwa sababu hata Fatuma ameprove herself. Anafanya vizuri, nasikia Kwale kulingana na sifa zake. Na unajua wanawake wakipewa majukumu wanayatekeleza vizuri, kwa sababu jambo la kwanza wanawake si mafisadi, la pili wanaogopa aibu, la tatu wanajikakamua sana kuonyesha wanaweza. Ya? Kwa hivyo mimi naona katika hizi nyadhifa nyingi za kisiasa, naomba wanawake wajitokeze, wajitokeze kwa wingi ili wachukue hizi nafasi, kwa sababu tumeona wanaume ndio wako pale, lakini wanawake they can even do better.
Ndio.
Na kuna wamama hivi sasa tunashukuru wamama wengi wamechaguliwa. Ukienda Nyanza kuna mama governor, ukienda Ukambani kuna mama governor, ukienda Coast kuna mama governor, ukienda Lower Eastern kuna mama governor.
Ukambani, ukienda Mount Kenya, kweli kweli.
So it is ni dalili nzuri. Na tukiendelea hivyo, tukiongeza hizo hisabu kama wako mmoja mmoja na 27 ikija tukue wawili wawili ama watatu watatu, bila shaka tutaleta mabadiliko makubwa na ugatuzi utasonga mbele sana.
Okay.
Naam.
Naam, mtazamaji, muda wangu haunami, ikiwa ni saa 3 bado dakika 1 saa za Afrika ya Mashariki. Niseme shukran sana Mheshimiwa Shakila, licha ya shughuli nyingi tu sana umeweza kuja ndani ya studio na tumeweza kusikia mawili matatu, tumeweza kutuarifu mawili matatu kuhusiana na mustakabala wa siasa za Kenya na hususan wa chama cha Wiper Democratic Movement. Mtazamaji, kufikia hapa, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, wenzangu ambao tumekuwa nao kwenye mduara wa Maliwaza, mwenzangu aliyetusomea taarifa ya habari, wapiga picha wangu hapa ndani ya studio, waelekezi wangu, na kwako wewe mtazamaji, nasema shukran sana. Mie nawatakia Ijumaa isiyokuwa na bugdha. Asante vile vile pia ndugu yangu Ibrahim Jafar Olum kwa kuweza kuniletea mgeni ndani ya studio. Jafar, mtazamaji, ni msaidizi tu wa Mheshimiwa Shakila ambaye tulianza naye utangazaji kule mjini Mombasa. Wakati huo tulikuwa na shingo tu peke yake, lakini tuna vijinyamanyama. Mtazamaji, hata Fadhili anavyo vijinyama. Mtazamaji, niachie hapo niwapeleke moja kwa moja katika studio zetu za Sauti House ambapo wenzangu Ken 1GB, Maku na Gates Mgenge watakuwa nakuletea kipindi bomba cha burudani Mashav Mashav. Kwaherini kwa sasa. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.